Sisi sote hapa ni sawa, isipokuwa tunategemeana. Kuna kipande ambacho atakifanya Joni, kuna kipande atakifanya Juma, kuna kipande atakifanya Hamisi, kuna kipande atakifanya mtu mwingine, lakini tunakuja kukamilisha jambo moja. Sifa zote ambazo anaweza kapata MD, maana yake kuna watu chini yake wamefanya kazi kubwa. Ndugu zangu, tusichukuliane poa kwa sababu tuko wote, au wewe ni bosi mwenzako yuko chini yako, kwa sababu kuna siku moja kibao kitafanyaje? Kitageuka. Tunachotakiwa kufanya, tufanye majukumu yetu kwa weledi mkubwa sana. Wewe ukishakaa kwenye eneo lako, wewe hakikisha unafanya kwenye eneo lako. Tutengeneze utaratibu wa wenzetu, hata kama hauna uwezo wa kutatua changamoto yake, mpatie nini? Sikio. Tengeneza utaratibu. Leo one month, huu mwezi nitatenga siku moja, nitakutana na madereva tu, si ndio? HR, unakutana na madereva tu, unawasikiliza. Kitendo cha kuwasikiliza tu, they feel valued, wanaona ile thamani yao ni kubwa. Lakini pia kuna vitu vingine inawezekana ulikuwa huvijui ukavijua. Tusiwe na vitu moyoni. Ukiwa na jambo, tafuta fursa ya kuonana na kiongozi wako, mwambie. Usije ukajenga stress ambayo una nafasi kumbe ya kuitoa. Usiruhusu. Tusiruhusu kabisa. Na sisi wakubwa, kwa vile binadamu wote ni sawa, si ndio? Na watumishi wote ni sawa, tu create hiyo vacancy ya kuwaruhusu kutuona. Tusiruhusu watu wachache watuzunguke. Kwa hiyo jaribuni kujenga majina yenu, sio vyeo vyenu. Jengeni majina yenu. Na majina yenu mnayajenga vipi? Unajenga jina kulingana na kazi unazozifanya. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo. Naombeni sana, naombeni sana. Tusije tukajisahau tukikaa kwenye viti vyetu. Tusisahau. Tusisahau. Chote chote naombeni. Tusisahau. Naombeni sana. Wahudumu wetu, masekretari wetu, madereva wetu, wasanifu wetu, wasoma mita wetu. Twendeni tukawasikilize. Wakilalamika tuwape nafasi tuwasikilize. Tutajenga mno. Kwa sababu unapojishusha na ndipo Mwenyezi Mungu anapokuinua. Twendeni tukawasikilize wakubwa, twendeni tukawasikilize wasaidizi wetu, ili kazi yetu ikawe nzuri sana.